Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wanaliwa pesa. Kwa mfano kama huyu anayejifanya kiboko ya wachawi, eti mtu kumuona tu 500,000. Sasa huyo naye ni kiongozi wa dini huyo? Huyo si ni mganga wa kienyeji? Kwa sababu kumuona mganga wa kienyeji ndio unalipa hela. Mbona kwenda kumuona Mwamposa atulipage hela? Yeye mtu tu kumuona 500,000. That is a business. Huyo anachafua
Si huduma.
huduma ya 500,000.
Muona yeye ili akuombee.
Ndio maana nakwambia hao sasa, na kuna watu wanaenda wanapigwa, kuna watu wanaenda wanauza viwanja wanapigwa hela. Yule ni tapeli tu. Huwezi ukawa kiongozi wa dini unayemtumikia Mwenyezi Mungu ukataka waumini wakuone kwa pesa. Kuna watu ni wagonjwa wana pesa hata kununua Panado na anahitaji upako apone. Wewe unataka 500,000, umekuwa daktari? Wewe ni mganga, witchcraft, witch doctor. Ushanaelewa? Wewe mtu ana matatizo yake, ndoa yake, wewe ni kiongozi wa dini, ndoa yangu inanisumbua hivi na hivi, mpe ushauri, kafanye hivi na hivi na hivi, ndoa yako itatengemaa. Kamuite mume wako mje hapa, ni washauri. Wewe unataka 500,000 kuwashauri watu ambao ndoa takatifu imefungwa na Mwenyezi Mungu, shetani kaingilia kati, unataka 500,000 kuisuluhisha hiyo ndoa?
Kwa madhabahuni atakula madhabahuni.
Nani?
Wanasema wa madhabahuni anatakiwa ale madhabahuni, yani timiza sasa hii asipotoza atakula wapi?
Hakuna kitu kama hicho. Hawa viongozi wa dini ni gagazi, hawana miradi. Kwa mfano, unapoanzisha kanisa lazima uwe na miradi. Kwa mfano Roma ni Katoliki. Ushanaelewa? Mbona Roma ni Katoliki, mapadri, maaskofu, hata watu wasipoenda kanisani wanalala njaa wale. Wanakosa magari ya kutembelea. Wanakosa mafuta kwenye gari. Yaani sasa hivi nimuite padri wa parokiani kwangu, baba paroko na kuomba nyumbani kwangu hapa, ataniambia gari halina mafuta. Hakuna. Hawezi kuniambia gari halina mafuta, atakuja. Una shida gani mwanangu? Nataka uniombee. Nina nyumba yangu mpya nataka uizindue, uibariki, mapepo majina magonjwa asiingie hapa. Ataniombea na nini? Ataondoka. Kama ina 5,000 kangu natoa. Kama ina 10,000 kangu nini? Nakula. Kama chakula nyumbani kwangu nimeandaa tunakula, tunakunywa, anaondoka zake. Mbona hawafanyi hivyo? Lakini hawa wanaofungua kanisa hapa, baa iko hapa, hao ni wafanyabiashara, ndio hawa wanaochafua majina ya watumishi wa Mungu ambao ni wa kweli. Kwa hiyo waumini ni kwa makini kwamba naenda msikitini, ukiwa na nia hiyo, Mwenyezi Mungu atabariki nia hiyo na maombi yako atasikiliza na utafanikiwa. Naenda kanisani, simfuati mchungaji, naenda kusali, kuomba shida yangu ni 1 2 3. Tena kabla hujaenda hata kanisani, anza kama ni kesho unasali, Mwenyezi Mungu kesho nakuja ibadani, naomba hiki na hiki na hiki. Mwenyezi Mungu ana bless kabla hujafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anajua shida zetu kabla hatujamuomba. So watu wengi wanababaishwa, ndio kama hiyo ya kusikia kuna mganga watu wanajaa na mtu anaenda, kuna mchungaji watu wanajaa na mtu anaenda, akishaona afanikiwe, muongo, waongo wale, waongo wale. So
Huyo uliyemtaja kiboko huyo huwa anatembea na bodyguard. Hivi ni sahihi kwa mtumishi wa Mungu kuwa na mabodyguard wanamlinda?
ya mimi kwake, kwa sababu ni tapeli, tapeli, kwa hiyo anajihami, kwa sababu anaweza akawa nimeshasikia na watapeli sana watu. Sasa mtu ulishamlia 1,000,000 na hajavewa akikukuta sana kukata mitamba. Sorry. Na ndio maana anajihami kuwa na ulinzi, kwa sababu ni tapeli, ni mwizi. Shanaelewa. Lakini ulinzi wa kawaida wa wasaidizi ni jambo la kawaida kwa mtu yoyote mkubwa mwenye neema ya umaarufu. Ya, kwa sababu unapokuwa maarufu unaenda sehemu watu wanaweza kila mtu anataka picha, huyu anataka, unajua. Kwa hiyo watu wasaidizi lazima uwe nao. Mbona maaskofu wa Roma hawatembei na mabodyguard? Mbona mapadi hawatembei na mabodyguard? Kwa sababu hawako kwenye njia hizo za ukatili. Lakini kama huyo wa 500,000, kumuona tu 500,000, huyu lazima kuna watu wakashawalia, kwa hiyo wana hasira naye.
Yeah.
Kwa lazima alindwe.
Lazima alindwe. Yeah. Kwa sababu ni tapeli.
Sababu mtumishi wa Mungu lakini.
Tapeli. Tapeli. Hakuna mtumishi wa Mungu anaweza ukataka kondoo wa Mwenyezi Mungu akuone kwa 500,000. Hakuna kitu kama hicho. Uwezo ukaweka kitu cha kukuona, yani kitendo cha kuniona ni 10,000, kuniona ni 50,000. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Yeah.
Sawa. Na nataka nikurudishe upande wa pili. Siku ile tulivyokuja kanisani kule ulishika mafuta. Nafikiri ni mafuta ya upako. Pia yamekuwa yakipigwa vita mtandaoni, watu wanasema huduma ya mafuta ya upako, sijui maji ya upako, sijui udongo wa upako. Watu wamekuwa wakihisi kwamba ni huduma fulani hivi ya kitapeli tapeli fulani hivi. Sasa hili Dudubaya, wewe ni mtu wa fact. Ukitoa konki unatoa konki zako tatu. Kwenye hili labda unasemeje?
Amletee chupa ya maji bana. Labda tuwe tunaongea kwa mifano kidogo. Yote ambayo hajafunguliwa.
Utakufanya nini konki?
Ndio nataka nijibu, sababu mimi huwa ni mtu ambaye nampigania sana Mwenyezi Mungu. Unaona maji kama haya, si mpaka maji uyafate kanisani au msikitini. Si mpaka mafuta uyafate kanisani au msikitini. Hata mafuta yako uliyonunua dukani ya kujipaka baada ya kuoga unaweza ukayaombea. Maji ulionayo bafuni kwako unaweza ukayageuza kuwa damu takatifu ya Yesu. Imani yako imekuponya. Kwa mfano Ufunuo 11 mstari wa 6 nasema kwamba nakupa mamlaka na nguvu ya kuyageuza maji kuwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo cha kufanya tu unafanya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, Ufunuo 11 mstari wa 6, ulinipa mamlaka na nguvu ya kugeuza maji kuwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, iliyomwagika msalabani ili kutugomboa kutoka kwenye laana ya dhambi ya Adam na Eva. Kwa imani naomba e Yesu wangu, tone la damu yako litue katika maji haya, uyageuze kuwa damu yako takatifu. Unafumba macho kidogo, unaamini haya si maji tena, bali ni damu ya Yesu Kristo. Unafungua, unakunywa mara ya kwanza, na kunywa damu yako Yesu. Mara ya pili na kunywa damu yako Yesu. Unanuia, naomba uchawi wao wote usinifikie, mapepo, majini na magonjwa asinifikie. Damu yako inifunike utosi mpaka unyayo. Mashambulizi ya maadui zangu yasinifikie. Laana za ukoo upande wa baba na mama zisinifuate mimi na watoto wangu. Damu yako ikalinde nyumba yangu kuanzia paa mpaka msingi. Tulale kwa amani, upendo na furaha tuvimiliki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini, imetimia. Amina. Haya sio maji tena, bali ni damu ya Yesu. Kwa hiyo hata kama nataka kuoga, nimeshaoga na bomba nini vyovyote vile maji nimeshajimwagia nini na sabuni, nachukua maji mengine safi, naandika kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nachanganya sasa haya kwenye yale maji, naanza kujimwagia, naoga damu yako Yesu, nitakase, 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 nyota yangu ing'ae, kila nakopita nikakubalike, nikaheshimike kwa watoto, wasichana, wavulana, wakina baba, wakina mama na wazee. Ukitoka tu njiani kila mtu, hey, Konki Master, Konki Master. Ushanielewa vizuri? The same nao wanaoenda kwa waganga, anagewa mitishamba akioga, na yeye anaweka kwenye ndoo ya maji, anaweka ishara hivi, sijui nikifika ofisini bosi anisikilize, mara amegewa mitishamba anatafuna njia nzima. Ushanielewa vizuri? So kila mtu ana imani yake. So mimi maji kama haya yote, chupa hizi mnazoziona hapa, nimenunua dukani, katoni waga nanunua katoni naweka. Kwa hiyo huaga kabla sijatumia nageuza kuwa Yesu Kristo anageuza kuwa ni damu yake, kwa sababu nimemwomba. Kwa hiyo hapa mimi nikinywa sinywi maji, na kunywa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana hata maadui zangu huwa wanashangaa mpaka wana, yule jamaa atakuwa na mganga mkali sana, atakuwa na mganga. Mimi mganga wangu duniani na mbinguni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yu hai na mimi niko hai. Yes, Mwenyezi Mungu yuko hai na mimi niko hai. Yeah.
Kwa hiyo watu kuendelea kupata huduma ya maji ya upako.
Wewe nunua hata losheni yako kama ni mwanamke unajipaka lotion, iombee kwamba umeweza kuoga, umejipaka ile lotion, unaamini kwamba hapa hii sio lotion, imechanganywa na damu ya Yesu Kristo. Unatoka huko salama.
Maji yako ya kunywa umenunua dukani popote pale, kama ambavyo tunaenda kwenye mabaa wapi, umeagiza chakula unakiombea. Kwa sababu hata chakula hivi mimi silagi wali nyama, mimi nakulaga mwili na damu ya Yesu. Yesu Kristo alisema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakula uzima wa milele. So mwili wa Yesu uko wapi leo? Ndio chakula kile. Sawa, aligeuza mkate. Kwa hiyo wali nyama, si ugali nyama, si una juisi, una mchuzi pale. Yesu wangu, ulisema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakula uzima. Naomba tone la damu yako litue katika chakula hiki, ukigeuze kuwa damu yako takatifu, nile uzima. Nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya ni vimiliki. Maadui zangu wasiweze kunishinda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Umemaliza. Shaelewa vizuri. Ndio maana mimi popote ukinikuta mwapi, nina vita kubwa, nyimbo zangu hazipigwagi kwenye maredio, na windwa na mashoga, nina maadui kibao, lakini uwezo ukanikuta na wasiwasi sehemu yoyote, na miliki upendo, na miliki amani, na miliki furaha. Shanere, kwa sababu naishi na Utatu Mtakatifu. Mambas 24, we live your life man. Yeah, man.
Kwa hiyo watu wakiuziwa maji ya upako ni sawa au wakinunua.
Kwa mfano haya maji nimekwambia nimenunua dukani au kwenye basi nimenunua. Sasa huko kanisani huyo ile chupa tu ni hela. Kujazwa maji kiwandani ni pesa. Shana ni sawa sawa wewe useme sasa hivi. Useme sasa hivi eti ugawiwe Biblia bure. Kiwandani kule wana print na nini? Ugawiwe Korani bure. Yes, kwa sababu si wana print kwa pesa. Yes. Kwa hiyo unaposema eti mafuta bure sijui nini, zile chupa nani ananunua? Mafuta yale nani ananunua? So yani wewe unashindwa kununua maji shilingi 1000, mafuta shilingi 1000, unabwabwaje, oh sijui nini tunaibiwa. Wakati unaenda ba unatumia 100,000. Tena unakunywa na malaya ambaye sio mke wako. Unatenda dhambi ya uzinzi, kumsaliti mkeo. Bado tena baada ya uzinzi unapata ukimwi, kaswende, UTI, gono. Na umetumia 100,000. Sasa jifikirie wewe, huyo anayeongea hivyo yuko ba. Mnaibiwa, si unaenda kanisani una maji sijui nini. Wakati yuko ba ananunua maji. Anakunywa pombe zake, ananunua maji. Tena maji sehemu nyingine ananunua 3000 chupa. Ushanielewa? Ana malaya wake, naomba lotion, anaenda kununua lotion 30,000 malaya. Lotion 30,000, lotion 50,000. Anaenda kumnunulia wigi malaya, sio mkeo, malaya. Na umetelekeza watoto wako. Angalia dhambi ulizonazo. Alafu una complain mafuta ya buku, una complain maji ya buku, na anatengenezwa kiwandani. So watu wenye utindio wa ubongo ukiwasikiliza sana watakupotosha. Yeah.
Kwa hiyo mafuta ya upako kwa Dudubaya, maji ya upako ni big yes.
Kwangu ni big yes kuliko niwe na machale matakoni sijui wapi.
Bana, tuishie hapa.
Unakuta mtu hapa kifuani alishapigwa, yani ana shimo, kuna ilizi linapungua. Mwingine kwenye paja mzee zile ilizi zile. Ushawahi kusikia kuna mwizi anapigwa wakati lo? Ushasikia? Mpaka kuna sema anasema chaneni hapa. Ushawahi kusikia?
Nishawahi kusikia, nimesikia.
Kusikia? Kwa sababu ana lilizi linapungua, hilo lilizi sio kaweka mfukoni. Yaani kama ni kwenye paja au kama hapa alishachanwa kama na kisu, alafu ile lilizi limeingizwa ndani, alafu kukashonwa. So yule mwizi mtapiga wakati roho. Kwa mpaka yeye mwenyewe tu anamwambia chaneni hapa. Mkishapachana pale mkitoa ile ilizi ndo anakata roho. Sasa watu wanaishi hivyo kwa na shetani wao. Lakini mimi acha nitumie maji ya upako, ndio damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mambas, we live your life.